Haya.
Ilikuweje ukaachana na Aunty Ezekiel?
Okay.
Maybe we should know the story, cause moja kati ya couple ambayo ilikuwa ina trend sana ilikuwa ni yako na Aunty Ezekiel, and then out of nowhere relationship ikawa imekatika. Chanzo kilikuwa ni nini? And how do you guys mlikutana vipi kwanza pia? Tuanzie kwenye mlikutana vipi mpaka mkaachana.
Okay.
Pole.
Okay. Mi na bi mkubwa tulikutana kwenye show, nafikiri ni Durban, South Africa. Ya ilikuwa tunaenda kuperform kwenye MTV, mi na timu yangu WCB Wasafi, lakini yeye pia alikuwa anakuja na shoga yake. Kipindi hiko shoga yake ana mahusiano na Simba ya kwa
Shoga yake ambaye alikuwa ni nani? Probably Wema. Was it Wema?
yeah.
All right. Sawa. Elezea tu.
Okay, akawa anakuja na shoga yake, kwa tulikutana huko pia. Na tulikutana huko ilikuwa ni vile utani utani tu, mchumba mchumba, mambo vipi, poa na nini, vikaishia huko South Africa. Tulivyorudi Dar tukapoteana, ikafika siku moja tukakutana tena, tukabadilishana namba na simu, na hapo mahusiano ndo alipoanza mpaka kufikia kuwa baba na mama Kuki.
Nani alianza kumtongoza mwenzie? Maana walisema kwamba auntie ndo alianza kukutongoza wewe.
True story. Yani ukweli, lakini sio ile kunitongoza. Kuna vile mtu mnavyowasiliana tunajua kuna kitu kinatakiwa kuendelea hapa, so unajifanya hujui, haiwezekani, unakamilisha tu. Yeah, hivyo yeah.
Okay. Tunaomba kidogo picha zipungue, anashindwa kujibu. Seriously, I want exclusive. Umeona anaweka pose la picha. So Aunty Ezekiel started it. Nani alimwambia mwenzie nakutaka tuwe na mahusiano?
No, haikuwa nakutaka. Vile tu mnavyo chat, mambo vipi, uko wapi, nakumisi, sijakuona, sijui na nini.
Nani alianza na kumisi sijakuona?
Of course itakuwa ni yeye.
Alianza auntie. Okay. Kwa hiyo after that mkaanzisha relationship.
Yep.
Mlifanya mapenzi baada ya muda gani?
No. Okay, tulipoteana kutoka South Africa, tukapoteana, si ndio? Siku tuliokuja kuonana tena kubadilishana namba za simu ndio siku tulioanza kufanya hicho kitu.
Ambayo ilichukua kama muda gani toka mfahamiane?
Wiki moja.
One week. And Kuki alikuja baada ya muda gani?
Yaani ilikuwa ile ile wiki moja tulivyokutana. Vitu vingine vilivyoendelea na Kuki akapatikana hapo hapo.
Kweli kumbe Kuki anapatikana in a short time, eh?
Chap. Yeah.
Yeah, she's a blessing, very beautiful. Mtoto mzuri sana. Mkaanza kuishi wote.
Yep. Tukaanza kuishi wote hapo Mwananyamala. Mungu akatujalia kidogo chochote kitu, tukamove kutoka Mwananyamala tukahamia sehemu nyingine. Hivyo maisha yaliendelea, lakini sasa kwenye siku zinavyozidi kwenda wanakuja watu wapya na nini, marafiki wapya, na kila wanaokuja wanakuja na yao pia. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile kulikuwa na ugomvi kati ya Aunty Ezekiel na Mwengi.
Oh, yeah.
Yeah, I know. I know. Na it was so bad to the point ambao walikuwa wanarushiana maneno kwenye mtandao. Na back then wewe ulikuwa na mtoto na Mwengi as well.
Yeah,
Kwa hiyo ukaachana mahusiano na Mwengi, ukaamua kuwa na auntie.
yeah.
Ulisolve out vipi issue ya wao wawili kuwa kugombana mpaka baadaye wakaja kupatana?
Zile kelele zao zilikuwa ni nyingi. Ni nyingi, alafu maneno waliokuwa wakirushiana, kama ningeendelea kukaa kimya ingelikuwa ni kitu ya kweli, itakuwa tu mimi nikae kati hapo, nikae kama baba wa hao watoto wote wawili.
Ni mbaya pia kwa mtoto.
Yeah, nilisimama kama baba nikahakikisha huku ugomvi unaisha na huku ugomvi unaisha na kuzunganisha hizo familia zikawa pamoja. Kama unakumbuka walipiga picha pamoja.
Yeah, nakumbuka picha kwa wana show some love.
Yeah, he.
Hongera kwa hiyo, sio kitu rahisi.
Asante sana.
Sio kitu rahisi kuwa na mwanaume mmoja alafu wote mmezaa naye alafu awapatanishe mpatane mwe mashoga tena. You know Africa, eh? Africa is a bit tight. People wanaona yani hivi vitu vipi, you know how people work.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje mkaachana?
Hapo sasa.
Maana mlikuwa na mtoto mzuri, familia nzuri, and then break up ikatokea.
Gang.
Gang gang.
Kulikuwa kuna gang. Ile gang sasa, mi sio mtu wao kabisa. Yani sio mtu wao kwa chochote, sio kwa msiba, sio kwa harusi. Yani mimi ni sio mtu wao.
Kwa hiyo
Ambayo ilikuwa ni gang ipi?
geng ya bi mkubwa.
Ah, okay.
Yes, ni geng ya bi mkubwa. Kwa siku zinavyozidi kwenda, Mose kafanya hichi, Mose kashika hichi, Mose ipo sehemu fulani. Sasa zile zinavyozidi kwenda zinatengeneza sumu kwa mtu, unajua. Hata kama mnasuluhisha lakini huenda vinabakia na nini. Kwa hiyo ilifika time nafikiri zilizidi huko, yani story zile zilizidi huko kwa mwenzangu, lakini hakuwahi kunifikishia. Na alipokuja kunifikishia ni too late. Kwani haziwezi yani hatukuweza tena kuzimaliza, yani ilishindikana.
Na niliona one of video ilisambaa on the social network kwenye birthday yake, kwenye ile pub yake, I think iko Mikocheni, na ilionekana mna show some love, kissing, holding each other, and everybody was like, okay, wamerudiana, wamerudiana.
Yep.
Na kipindi hicho kulikuwa na rumor that auntie alikuwa na mahusiano na mtu ambaye kidogo ana pesa zaidi yako. So kurudiana kwake na wewe kulisababisha yule mtu akachukua ile sehemu yake ambaye ndo ilimfanya auntie survive. I don't know if it's true or not, ndio maana nimesema rumor, he?
Oyo.
And then mkarudiana ghafla tena mkaachana.
Yep.
Ilikuwaje?
Kilichotokea hapo mimi sikuwa tayari kurudi.
Ah, okay. Kwa kipindi kile ulikuwa you're not ready for that.
Sikuwa tayari kurudi kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini sana, alafu yeye ndo akaja akatingisha dishi. So nikaona acha ni left zangu tu.
Alitingisha vipi dishi? Alikuwa anakusaliti au?
Alitingisha dishi vipi? Kule kuamini yale maneno ya ile gang yake ni tayari kutingisha dishi, kwa sababu tunapitia shida na la mimi na yeye, hakuwepo rafiki yake yoyote kwenye yote tulikuwa tukipitia. Alafu jioni wanakuja marafiki wanamwambia Mose hivi, Mose vile, naye anaamini. Kwa tayari hapo alitingisha dishi.
Kwa hakukuwa na usaliti, hakukuwa na usaliti at all.
Sitaki kuongea vitu vingi, sio vitu vizuri.
Kidogo tu.
Usaliti ulikuwa mwingi wa kutosha, lakini sio vizuri kuongea sana.
So 1 minute, kwa alikuwa anakusaliti na wanaume wengine.
Sana. Wengi.
Lovey dovey.